اسم تاي Lilly Kiden.
Kutana na Lilly Kiden, mama mjasiriamali anayelima na kuchuuza mboga za majani katika eneo la Lopiti, Sudani Kusini.
أنا عندي ناس في بيتي هناك، أنا عندي تاي 7 وأنا عندي كمان أسرة كمان 10 في البيت بأنا هناك.
Anasema ana watoto 7 na jamaa wengine 10 wa familia ambao wote wanamtegemea. Shukrani kwa FAO kwa kuwajengea wanawake mnepo dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi kupitia ufadhili kutoka Benki ya Maendeleo Afrika.
يعني إن قاموا في زراعة، إن جيت بيني في الزراعة ده بيساعدنا البيت.
Sasa wana mabwawa yanayotumia pampu za sola na yanawawezesha Lili pamoja na wanawake wengine wakulima wadogo kumwagilia mashamba yao.
ولا ده مشكلة، إنت زول واحد ده مشكلة.
Kwa Lili, anasema kibarua ni kigumu kuendesha familia kubwa kama alionayo bila msaada mwingine.
قوي سديد أكتر اتنين كده ولا تلاتة إذا الناس بيساعدوا في البيت كله كده، لكن في الزمن ده قوي سديد كان ده واحد
Ingawa sasa amekuwa mchumia juani anayelia kivulini, ukame wa muda mrefu Sudani Kusini umekuwa mwiba kwa wakulima hawa.
ده جو ده سنة ده بطل سديد أكتر في سنة
Mabadiliko ya tabia nchi yametuathiri sana na mwaka huu umekuwa mbaya zaidi.
بطل، لكن في سنة ده مشكلة حاجات كل
Kila tulichopanda kilikauka na jua.
الماتنا جانا
Hali ikiendelea hivi, wanangu hawatakuwa na chakula na wengine watashindwa kwenda shule.
يلا ذاته ما بروح في المدرسة تاني.
Lili mwenye umri wa miaka 38, kutokana na kuuza mboga mboga, yeye na wanawake wengine 25 wamewekeza fedha wanazozipata na sasa wanapeana mikopo kupitia jumuiya yao ya akiba kijijini. Ama kwa hakika jembe alimtupi mkulima.
قروسنا اللي في المراد
Hela ninayopata kwa kuuza mboga mboga imenisaidia sana. Naweza kununua chakula kwa ajili ya familia yangu na kuweka akiba kidogo ambayo imekuwa mkombozi wangu. Ndoto yangu ni kuongeza bidii ili watoto wangu waendelee na masomo.
سادو يلا يقرا في school.
FAO mbali ya kuwajengea mabwawa ya kumwagilia wakulima hawa, pia inawapa mafunzo, mbegu na mikopo.